Kama wenzangu walivyotangulia, kwa leo tunaadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, lakini tukasema kwa uzinduzi tu, kwa sababu kila jumuiya imepewa siku, lakini na uzinduzi rasmi hapa ndio tumezindua kimkoa. Kwa hiyo ni washukuru sana viongozi wa chama na jumuiya ya wazazi wa wilaya ya Monduli kwa kukubali kwanza hilo jambo, lakini vile vile kwa kutekeleza yale tuliyokubaliana. Tunajua kwa kweli miaka 46 ni mingi sana, ni umri mrefu sana. Kwa hiyo tunajua mtoto aliyezaliwa na miaka 46 sasa hizi sio mtoto tena, ni mzee. Kwa hiyo naamini unajua umuhimu wa hiki chama sasa hivi. Wengine wamezaliwa lakini hakuna tofauti, lakini kikubwa ambacho tunakiomba, tunaadhimisha sherehe zetu mwaka huu, tunasema miaka 46 kazi iendelee. Na kazi iendelee, ndio maana tumeanza na hizi shughuli ambazo zimefanyika. Lakini lingine ni waombeni sana. Najua mimi nilishafika hapa kwenye kituo hiki kwa muda mrefu huko nyuma, hakikuwa na mazingira haya. Leo mazingira yanaboreshwa sana. Lile jengo la mama na mtoto mnaliona lilivyokuwa na viwango. Lazima kwa kweli tumshukuru na tumpongeze sana mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Oye! Na mazingira haya tunayaona hapa tu sasa hivi mto wa Mbu, lakini yako mkoa mzima na yako nchi nzima. Sasa mnaona upendo alionao mama. Kwa hiyo kwa kweli kazi kubwa inafanywa na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kazi kubwa sisi kama wana CCM wenzetu na wananchi kuzieleza hizi kazi, wananchi wazielewe. Tunafanya kazi kubwa sana. Serikali yetu inafanya mambo makubwa sana. Lakini tatizo letu kubwa hatuwaambii wananchi kuwa haya matunda haya yanafanywa na nani na yanafanywa kwa ajili yao na ni kodi zao. Kwa hiyo mimi kwa kweli kila mmoja anakolala muda wote au anaomba dua zaidi na sala yake kwa Mama Samia ili aendelee kutuongoza, ili haya matunda tuendelee nayo mpaka 2030 au mpaka hapa Januari, kwa sababu tunaona faida tunayoipata. Lakini niombe chama nacho vile vile wenzetu ambao tutaishia hapa, tuingize wanachama, tuwe wengi. Na mmesikia kwa sasa hivi wenzetu wameanza kutembea kwenye hadhara, lakini naamini wale hawana ya kueleza watu kama sisi. Sisi kazi yetu kila mmoja anapopita ni kuzungumza mazuri yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, ili na wenzetu wale serikalini hawa na sisi kama chama tuyasimamie kama kweli yanatekelezwa yale, kila mtu kwa nafasi yake na kila mmoja pale alipo. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunataka tuifanye.
Tumetumia leo nafasi yetu ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama na kutimiza miaka 46 kuja kwenye kituo cha afya hiki. Ni kutokana na mazingira na maeneo yetu na jamii ambazo zimetuzunguka. Jamii yetu kubwa huku ni ya wafugaji. Asilimia yao kubwa huwa wanajifungulia nyumbani. Leo tumeamua kuja kufanya hizi sherehe zetu hapa. Lengo letu ni kuhamasisha kwamba wajue huduma ya afya inayopatikana kwenye vituo vyetu na wajue umuhimu wa kujifungulia mahospitali. Lakini zawadi zetu leo na kuwafariji, tumewafariji sana wanawake na wazazi kwenye wodi ya wazazi. Imepelekea kuwaambia kwamba unapojifungulia nyumbani kuna madhara gani na unapojifungulia hospitali kuna madhara gani. Lakini pia tumetumia nafasi hii leo ya kufanya maadhimisho yetu kwa kuwa kuna fedha nyingi Mheshimiwa Rais amezileta kwenye kituo chetu hiki cha afya na kupata kuboresha majengo yetu, lakini pia na kujengwa jengo la mama na mtoto. Lengo kubwa kuja kuyafanya maadhimisho, kuwatambulisha fedha iliyoingia, lakini wajue serikali yao chini ya Chama cha Mapinduzi inafanya kitu gani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akitujali kwenye mambo mengi. Ukiacha leo kwenye swala hili tulilolisema la ujenzi wa kituo hiki cha afya, lakini kuna mradi mkubwa wa bilioni 1.7 ambao hupo katika wilaya yetu, lakini kata hii ya Isilale. Katika maadhimisho yetu tulitumia fursa hiyo pia kupitia huo mradi na tumeuona. Kwa hiyo tunakuja kuyasema haya na tunayasema mbele ya wananchi wetu kwamba serikali yao inafanya nini. Lakini watu wanasema Mama Samia anaupiga mwingi. Tusiwe tunasema anaupiga mwingi kwa kusema.
Tuseme na ule mwingi wenyewe unaopigwa, ikiwemo miradi mikubwa anayotuletea. Tuna madarasa mengi sana ambayo yameletwa. Tumeletewa fedha nyingi sana kwa ajili ya shule, barabara, shule za msingi na sekondari. Lakini miundombinu ya barabara yetu inaboreshwa kila kukicha. Tukisema saizi tupite utaona Mto wa Mbu ina mabadiliko, Silalei ina mabadiliko, Majengo ina mabadiliko, mabarabara mengi yanachongwa. Tumeona ni fursa kubwa Mheshimiwa Rais aliyoitoa ya mikutano ya hadhara. Tuwaambie wale wasiojua Chama cha Mapinduzi kinafanya nini kwa kupitia serikali yake. Tunasema Mama Samia, Mungu ambariki na kidumu Chama cha Mapinduzi milele daima.
Karibu. Kwa majina anaitwa Kisioki Mwitiko, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Monduli. Tuko leo huko ukanda wa Bonde la Ufa, tukianzia kwenye kata ya Silalei ambapo tuko katika wiki ya kumbukizi ya miaka 46 tangu kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na kama tunavyoelewa, ili tuweze kurudisha hali nzuri ya kimazingira katika shule hii, sisi wazazi, jumuiya ya wazazi, tumeona ni bora tuanze kupanda miti. Hapa tunapanda zaidi ya miti 200, na yote ni kwa ajili tu ya kuboresha mazingira katika shule hii, ili wanafunzi wanapokuja kujisomea wanakuta mazingira masafi ya kujisomea ambayo itawezesha pia kufaulu. Lakini yote haya tunafanya kama Chama cha Mapinduzi, sasa katika jumuiya yetu ya wazazi ambayo idara ya mazingira na malezi iko ndani yake. Kwa hiyo tuko katika kutimiza majukumu katika idara yetu, hasa katika jumuiya yetu ya wazazi, lakini pia kuhimiza wanachama kwamba mazingira yetu ili kuyaweka vizuri ni sisi tunatakiwa tuyafanye. Na hii ni kwa ajili ya kusherehekea. Tuko katika kusherehekea, sio kufanya kazi. Lakini pia tunataka kuona tuliposherehekea miaka 46 nini tulikifanya baadaye, na hata vizazi vijavyo vitakuja kutukumbuka kwa kufanya jambo jema lenye la kutukuka katika kata hizi mbili.
Sisi kwa upande wetu kama halmashauri kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hakika Mheshimiwa Rais ameitendea haki halmashauri ya wilaya ya Monduli. Narudia, Mheshimiwa mgeni rasmi, hakika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mwenyekiti wa chama chetu amekitendea haki halmashauri ya wilaya ya Monduli. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kidogo kwamba mpaka tunapozungumza leo hii, leo kwenye meza hii, tumeshapokea fedha za miradi ya maendeleo bilioni 15. Haijapata kutokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapozungumza na mimi nashukuru ziara yetu ya kamati ya fedha, utawala na mipango tumeiboresha zaidi. Tumewaalika na wenzetu wa kamati ya siasa, baadhi ya wajumbe, tunazunguka nao kuangalia jinsi ilani ilivyotekelezwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye upande wa maji, jana tulifanikiwa kwenda kwenye mradi huu unaotekelezwa hapa wa bilioni 1.7. Tayari mkandarasi yuko site na mabomba yameanza kutandazwa. Lakini mgeni rasmi, sio hilo tu, barabara lami Mto wa Mbu kilomita 1 kasoro imeanza kuwekwa. Sio hilo tu, kwenye mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa mgeni rasmi, fedha ambazo tumepata kwenye bajeti kwa ajili ya barabara ni bilioni 2.6, na fedha hizo tumegawanya kwenye kata zote 20.
Tupo leo katika kuadhimisha sherehe za Chama cha Mapinduzi kwa kuzaliwa kwake. Umoja wa Wazazi kwa kawaida tunasimamia elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo tumepita kuhamasisha kupanda miti kwa ajili ya mazingira, lakini pia tutaendelea kuhamasisha kwenye shule mpya kama hizi tulizopanda leo ni shule mpya. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha kwenye shule nyingine tuweze kupanda miti ya kutosha, kwa sababu tunahitaji miti iwe mingi hata watoto wapate vivuli, lakini pia kwenye mahospitali tutapanda miti pia. Kwa hiyo tupo zoezi hili ni endelevu kwa sababu ndo tunachokisimamia ni malezi, elimu na mazingira.
Kazi tuliyofanya ya kwenda kugawa vitendea kazi kama sabuni na kuotesha miti katika mazingira haya ndio kazi ya jumuiya ya wazazi. Kazi ya jumuiya ya wazazi ni elimu, malezi na mazingira. Miti hii iliyooteshwa hakikisheni tunaenda kurejea tena, sio tunaiacha hapa. Lakini na tuwaombe hawa wagonjwa tuliowapa sabuni na vitu vingine wapate nafuu na watoke.
ili tuendelee kufanya kazi ya kujenga Chama cha Mapinduzi na serikali yetu kwa ujumla.
Asante. Kwa majina naitwa Thomas Meyan, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi aliyoyafanyia wilaya yetu ya Monduli. Kwa sababu tumepata miradi, tumepata madarasa 36 na watoto walio wengi sasa wanayatumia madarasa haya Januari hii. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo la pili ni ushukuru uongozi wa mkoa na wilaya wa Chama cha Mapinduzi kwa jambo hili ambalo wametuonea kwamba waje wafanye kwetu wilaya ya Monduli. Ni jambo la faraja na ni jambo la kipekee kwa sababu linaonyesha ni kwa jinsi gani sasa halmashauri ya wilaya ya Monduli ilivyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu pamoja na kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi, lakini leo pia wameweza kuona ni kwa jinsi gani wilaya yetu ya Monduli imetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nishukuru sana katibu wetu wa mkoa kwa kuja kuungana nasi katika maadhimisho haya, na niseme tu kwamba jambo hili ambalo limefanywa linaendelea kutukumbusha mengi pia ambayo rais wetu ametufanyia kwa miradi mikubwa. Kuna mradi wa bilioni 1.7 ambayo jana tulikuwa na kamati ya fedha kupitia halmashauri ya wilaya Monduli tulitembelea na tuliona unaendelea vizuri. Utawanufaisha wananchi wa Isilalei, Oltukai na sehemu nyingine jirani. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo hili ambalo amewafanyia wana Monduli.
Kwa jinsi nilivyoona hospitali hapa Kigongoni, wanatuhudumia vizuri. Nikiangalia kama mimi nilikuja hapa saa 12 kasoro, nilikuwa najisikia vibaya sana. Kwa jinsi walivyonipokea na jinsi walivyonihudumia kwa wakati huo huo, kwa kweli nafurahi sana, wana huduma nzuri sana. Nawapongeza pia kwa hilo, wanajitahidi sana kutuhudumia wagonjwa. Sijaona mapungufu yoyote ambaye ni mabaya wanaotufanyia, hapana.
Kwa majina naitwa Dr. Emma Msofe, ni kaimu mganga mfawidhi kituo cha afya Mto wa Mbu. Kwa siku ya leo nina furaha sana tunaposhirikiana na wana CCM kutimiza miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Wana CCM wamekuja kituoni kwetu, wamefanya mambo makubwa sana. Wameanza na usafi wa majengo, wamefyeka, wengine wamefuta buibui, lakini kitu kikubwa ambacho wamekifanya ambacho kitakuwa ni kumbukumbu kwa kituo cha afya Mto wa Mbu ni miti ambao wameipanda. Hakika hii itakuwa ni alama ya miaka 46 ya kukumbuka kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini zaidi ya yote hayo, namshukuru sana Rais wetu Mama Daktari Dr. Samia Suluhu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, lakini kwa maboresho makubwa aliyoyafanya katika kituo hiki cha afya Mto wa Mbu. Kituo hiki sasa hivi ni kituo kikubwa sana na kinatoa huduma kubwa sana. Tumetembelea wards, tumeona wamama ambao wamefanyiwa upasuaji, tumeona kuna huduma za kuongezewa damu, kuna huduma za ultrasound, kuna huduma za x-ray. Yote haya ni mafanikio ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.